Klabu ya Bayern Munich imefanikiwa kumsajili mchezaji Luis Diaz kutoka pale katika ligi kuu ya nchini Uingereza katika timu ya Liverpool, na mchezaji huyo ameweza kujiunga na timu hiyo kwa dau la pound milioni 65, ambapo pesa hizo zimeweza kuhusika kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anaweza kung'ooka barabara kutoka katika timu ya Liverpool kisha akaweza kujiunga na wababe hao wa nchi ya Ujerumani ambao wameweza kuchukua taji hilo mara kadhaa. Lakini stori kubwa ambayo imekuwa ikiumiza vichwa vya watu wengi ni kuhusiana na kile kitendo cha Liverpool kuweza kumuuza mchezaji huyo Diaz kwa dau la pound milioni 65, ikiwa wao waliweza kumsajili kwa dau la pound milioni 32, kitu ambacho kimeweza kuibua maswali mengi sana kwa wanamichezo kwamba Liverpool ni timu ambayo mara nyingi huwa haili hasara kwa wachezaji, kwa maana kwamba yenyewe ni timu ambayo inaangalia faida zaidi, kwa maana kwamba kama ikinunua mchezaji kwa dau fulani basi itahakikisha inamuuza kwa dau fulani. Na hii imechagizwa zaidi na kuona kwamba kipindi hiki cha usajili Liverpool imeweza kutumia zaidi ya pound milioni 200 kwa ajili ya usajili, na wakati ikifanya hivyo kumwachia Luis Diaz, tayari Liverpool imeweza kuinua kijana mwingine kutoka academy ambaye anajulikana kama Rio Ngumoha, ambaye ana kipaji kikubwa sana na ambaye anatajwa kuja kuwa kama mbadala wa mchezaji Luis Diaz ambaye ameweza kutimkia pale katika klabu ya Liverpool. Kwa hiyo Liverpool ni timu ambayo imekuwa haifanyi biashara yake kwa hasara, na ngoja nikusanue labda kitu kimoja kuhusiana na hiki ambako Liverpool wamekuwa wakikifanya kwamba wameweza kumuuza Luis Diaz kwa milioni 65 ili hali waliweza kumnunua kwa milioni 32 peke yake wakati wakimnunua mwaka 2022. Lakini katika usajili huu Liverpool kwa nini anaonekana hahusishwi katika masuala ya financial fair play? Ni kwa sababu anauza kwa faida na kisha anaenda sokoni kununua. Mpaka sasa hivi ameshauza wachezaji wake kadhaa, wengine sio wa majina makubwa, lakini kwa wachezaji hao ambao wameweza kuwatoa tayari wameweza kumuingizia zaidi ya kitita cha pound milioni 100. Kwa hiyo yeye kwenye swala la financial fair play hawezi tena kuwepo, kwa sababu kiwango ambacho anakitumia kununua na kiwango ambacho anakitumia kuuza wachezaji hakipishani sana, kinapishana kiasi. Na ukifikiria kwamba Liverpool ni timu ambayo sio timu ambayo ina spend pesa nyingi katika masuala ya kununua wachezaji, imekuwa ikitumia pesa ndogo. Ukikumbuka wachezaji kama Sadio Mane, Mohamed Salah hawakuzidi hata pound milioni 40. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye masuala kidogo ya financial fair play inakuaga imekaa vizuri. Kwa hiyo hata msimu huu kama itatumia hata milioni 300 ikiweza kufika, labda kama akifanikiwa kuinasa saini ya Alexander Isak, bado hawatoweza kuhusika kwenye masuala mazima ya financial fair play. Ni klabu ambayo iko smart kwenye masuala ya usajili, inatumia scout wake vizuri pamoja na statistic katika kuhakikisha kwamba wanaweza kuweka mambo yao kuwa sawa.